Lakini kwenye hayo maoni wako watu ambao na wao sasa wanapenyea humo humo, na wao wanapitisha sumu zao humo humo kutaka tu kutengeneza mvurugano. Mimi nakuhakikishia ndugu yangu, Young Africans Sports Club isingekuwa na viongozi makini, kocha Nasreddine Nabi asingeondoka Tanzania akawa mfalme. Akishafukuzwa mapema tu. Yanga isingekuwa na viongozi wanaofanya proper analysis ya timu, pengine tungeshamfukuza Said Ramovic baada ya mechi tatu tu, tungeshamtimua. Kafungwa pale na Hilal Omdurman, kaenda kafungwa sijui na wale nani wale Msiaja. Tumecheza hatupata matokeo mazuri, lakini tulikuwa tunafanya proper analysis ya timu. Baadaye tukatolewa kwenye makundi kwa faida ya goal difference, sio kwa point, japokuwa tulianza vibaya, lakini tuna viongozi ambao wanafanya analysis. Romain Folz bado ni kocha sahihi kwa Young Africans na ni kocha ambaye ataifikisha hii club kwenye nchi ya ahadi. Ni swala la muda, na ndio maana kama viongozi tumekuwa tuko makini kwenye analysis zetu kuhakikisha timu inazidi kuimprove kwenda mbali zaidi. Maoni haya ya watu wanaotoa, hawa watu ambao wanatoa vitu ambavyo havina maana, hawa ndio ambao tutashughulika nao. Kwa mfano, kuna mchambuzi jana amesema Yanga hakuna kocha, timu inabebwa na wachezaji. Hasa alitaka baba yake ndo atubebe sisi. Yaani kwamba tuache wachezaji wetu ambao tunawalipa hela nyingi, tumchukue baba yako aje atubebe. Basi kama mtu inamuuma Pacome kuibeba Yanga, alete naye mgongo wake. Ainame Yanga tupande atubebe kama rais namna hiyo. Sisi tunalipa wachezaji hela nyingi, tunalipa wachezaji facilities mbalimbali waweze kudeliver kwenye pitch. Sasa mtu anakwambia hii Yanga ipo kina Pacome tu hawa na hawajakutana na timu ngumu hao. Wakutana na timu ngumu lazima wafungwe. Nani kakwambia football unafungwa na timu ngumu? Nani? Yanga tumecheza fainali CAF Confederation. Tumefungwa na EF. Tulifunga timu ngumu tukafungwa na EF. That's football. Mtu ajifanya kama anapiga ramli hivi. Ambayo ngoja tu. Ngoja nani sasa? Yeye timu yake ishapigwa pale. Na kama Yanga inafunga timu dhaifu, tuna timu dhaifu nyingi tumezishona toka msimu umeanza. Watu hawazungumzi hayo. Timu lao linacheza pale roho mkononi, hamna anayechambua. Yaani Yanga mechi ikicheza ikiisha, kocha hafai. Timu yao ikicheza mechi ikiisha, bleach zimewapendeza wachezaji wetu. Hawazungumzii performance. Sisi tunawatazama na sababu sisi tunajua ukiwekeza nguvu nyingi sana kudina hawa watu wanapoteza focus yao kwenye timu. As long as tumecheza mechi zetu sasa hivi, tumeconcede goli moja, tumefunga goli zaidi ya 12, we are happy na progress ya timu.